Na kwa kweli ambaye atakuwa hajasikia atakuwa kwa kweli na masikio ambayo ni kiziwi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki taarifa zako na wewe kaa chini. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumalizia jambo moja kwa sababu muda hautoshi. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
napenda kuzungumzia jambo moja.
Mheshimiwa Lucy, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Sigrada Mligo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yeye sio mamlaka ya kuizungumzia serikali. Serikali itakuja itazungumza yenyewe, yeye azungumze matatizo yake na asitushawishi. Asante.
Mheshimiwa Lucy, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, huyu hajitambui, kwa hiyo hata kumjibu napoteza muda. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie jambo moja. Mimi leo nimesimama hapa kwa heshima kubwa na taadhima kuomba kuhusu barabara yangu, maana dakika zenyewe ni chache, barabara yetu ya Kolandoto kwenda Mwangongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imekuwa ikiwekwa kwenye ilani tangu mwaka 2020, lakini pia vile vile tangu mwaka 2020 imekuwa inatengewa pesa kidogo za bajeti, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni barabara ambayo ni ya muhimu sana kwa uchumi wa jimbo langu la Kishapu na wilaya yetu ya Kishapu kwa ujumla. Ni barabara ambayo ni ya muhimu sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo mengine ambayo yako ndani ya uwezo wa waziri na yako ndani ya uwezo wa TANROADS, lakini bado kuna mambo mengine ambayo kidogo yanakuwa yako nje ya uwezo wao. Ninamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Alikuja kwenye barabara ile akaitembelea, akaikagua na kuona hali halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo lilikuwa hajawahi kutokea. Hakuna waziri ambaye ameshawahi kufika pale akafanya ukaguzi ule wa ile barabara akaona. Barabara hii inaunganisha wilaya kwa wilaya. Mpaka sasa barabara ile ilikuwa haijawahi kuwekewa, niseme kwa ujumla wake, kwa historia, barabara ile haijawahi kuwekwa lami tangu uhuru. Nilikuwa naomba sana TANROADS, hebu naomba licha ya kazi nzuri ambazo mnafanya, mnafungua nchi, mnasimamia mabarabara, naombeni sana, naomba sana Mheshimiwa Waziri, barabara yetu hii ya TANROADS, barabara yetu hii ya kutoka Kishapu kwenda ya kutoka Kolandoto kupita Kishapu kwenda Mwangongo ambayo ina kilomita 52.7 iweze kuwekewa lami. Wananchi wangu, Mheshimiwa Naibu Spika, wamekuwa wakilalamika sana. Wafanyabiashara wanabeba rangi, rangi zinamwagika. Wafanyabiashara wa ujenzi wananunua gypsum, wanasafirisha kwenye barabara hii mbovu, gypsum zinavunjika. Hasara ambazo wamekuwa wakipata wafanyabiashara wengi wa aina mbalimbali ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika kwamba barabara hii, naomba wizara hii ichukulie kwa uzito unaostahili. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipita kwenye alikuja kwenye jimbo langu mwaka jana tarehe 19 akasema kwamba baada ya kusikiliza historia hii kwamba barabara hii haijawahi kupata lami tangu uhuru, sasa hivi barabara hii inakwenda kujengwa kwa lami. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, naomba TANROADS, naomba wizara hii ya ujenzi iweze kutimiza wajibu wake kwa kuweza kujenga barabara hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ipo barabara nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwa uchumi wa kanda ya Ziwa. Barabara hii inakwenda kuwa muhimu kwa mikoa zaidi ya 6 kwenye kanda ya Ziwa. Barabara hiyo ni barabara ya Igunga, Igurubi, Manonga, Ukenyenge kupita Kolandoto. Ina urefu wa kilomita 90. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama ikitokea changamoto yoyote maeneo ya Igunga na Nzega, hii ndio alternative. Lakini nasikitika kwamba barabara hii haipo kwenye mpango. Nilikuwa naomba wizara iweze kuweka barabara hii kwenye mpango ili barabara hii iweze kujengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa heshima zote na mapenzi yote tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amekuwa amefanya kwa kutenga mapesa mengi kwenye barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hizi za kimaskini, hasa hizi nchi za Kiafrika ambazo zinakuwa zina changamoto nyingi na priorities nyingi, wakati mwingine tunaweza tukalaumu kwa kwamba hiki hakijafanyika na hiki kimekwenda hivi, lakini mambo ni mengi, matatizo ni mengi na kila kitu ni cha muhimu. Tukisema leo tukizungumzia SGR, SGR ni ya muhimu. Tukizungumzia hiki, hiki ni cha muhimu. Tukizungumzia umuhimu wa mabarabara, kila mtu atasema Dodoma muhimu, mwingine atasema huku ni muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani naomba waheshimiwa wabunge leo tumpitishieni Mheshimiwa Ulega.
Mambo huwa yanakwenda na maendeleo huwa yanafanyika taratibu. Tupitishe hii bajeti, lakini kama ni kusikia, serikali imesikia. Ninaomba sana kwa heshima zote na mapenzi yote, kama ni kusikia, kama ni kupigwa nondo, wamepigwa nondo za kutosha, kama ni kusemwa, wamesemwa vya kutosha, na kwa kweli ambaye atakuwa hajasikia atakuwa kwa kweli na masikio ambayo ni kiziwi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki taarifa zako na hebu kaa chini. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumalizia jambo moja kwa sababu muda hautoshi. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
napenda kuzungumzia jambo moja.
Mheshimiwa Lucy, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Sigrada Mligo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yeye sio mamlaka ya kuizungumzia serikali. Serikali itakuja itazungumza yenyewe, yeye azungumze matatizo yake na asitushawishi. Asante.
Mheshimiwa Lucy, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, huyu hajitambui, kwa hiyo hata kumjibu napoteza muda. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie jambo moja. Ni kwamba
Mheshimiwa Lucy, kwa kusimamia kanuni, asante, endelea.
sipokei. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuizungumzia serikali pale ambapo inatakiwa kuzungumzwa, lazima tuseme. Lazima tuseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kunyamaza tu hivi hivi kimya kimya. Lakini jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ningependa kumalizia, swala la ubora wa barabara. Wananchi wengi na hasa wabunge wengi wamelizungumzia kwa machungu makubwa sana kwamba ubora wa barabara kwa kweli unasikitisha. Lifespan ya barabara imekuwa yani niseme ni kama vile kwa hiyo kidogo nilikuwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lifespan ya barabara ingezingatiwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu.
Muda umeisha.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja, bajeti itapita na mambo yatakwenda na kazi ziendelee.
Kuhusu utaratibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Kuhusu utaratibu.
Ameshamaliza muda wake wa kuchangia. Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera, tafuatana na Mheshimiwa Jessica David Kishoa, Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma jiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Mimi napenda na dakika chache hizi kwanza nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kuhakikisha miundombinu ya barabara inaendelea kuimarika. Jana tumesikia hapa kilomita 1495 zimeweza kujengwa kwa kipindi cha awamu ya sita, na hapa bado ana miaka mingine minne mbele. Ninaona Mheshimiwa Rais anaenda kuvunja rekodi katika ujenzi wa barabara za lami nchini Tanzania. Tumesaini juzi mkataba wa kujenga barabara njia sita kutoka Dodoma kwenda mpaka Chamwino. Hiyo ni kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze Wizara ya Ujenzi chini ya waziri wetu Ulega pamoja na naibu waziri Kasekenye, katibu mkuu na naibu wake, na wote watendaji wa TANROADS Tanzania nzima wakiongozwa na mtendaji mkuu kaka yangu Besta. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi sana wamesimama hapa wakiongea kuhusu barabara barabara. Ni kweli kitovu cha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania ni barabara. Wakulima wanatumia barabara ambazo ni gravel roads na tunazo barabara za lami, lakini yote barabara ili ziweze kuendelea kuimarika tunahitaji tupate pesa. Huyu Mheshimiwa Ulega huyu watashika shilingi, watamkata masikio, lakini bila fedha kwenda Wizara ya Ujenzi hakuna kitakachoweza kufanyika. Ukiangalia 25 26 bilioni 945 zilitakiwa zitoke kwenye mfuko wa barabara, lakini zimetoka bilioni 418 sawa na asilimia 44 tu. Asilimia 56 fedha hazijaenda. Utekelezaji wa miundombinu utafanyika vipi? Sio ujenzi wa barabara mpya wala sio kufanya maintenance ya barabara zetu. Ni kweli barabara ni mbovu sana, lakini tunahitaji fedha. Niombe serikali ipeleke fedha Wizara ya Ujenzi, fedha zinavyokusanywa ziende zilivyo. Kumekuja na mpango wa kusema kwamba inatakiwa asilimia 5 iende kwenye maeneo mengine. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kuomba jamvi msibani. Yaani wewe una msiba, mtu anakuja kukuomba jamvi. Wizara ya Ujenzi hapa inapumulia mashine.
Tena itolewe 5% iende maeneo mengine. Sidhani kama hii ni sawasawa. Serikali itafute maeneo mengine ya kutoa fund iende kusaidia maendeleo mengine, na fedha za mfuko wa barabara ziachwe kama zilivyo ili ziendelee kutengeneza barabara zetu. Ametoka kuongea hapa Msukuma. Ni kweli kutoka Dodoma mpaka ufike jimboni kwangu Musoma, kama hujapasua tairi mbili una Mungu ndani yako. Lakini kwa sababu Wizara ya Ujenzi haina fedha, wanashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo niombe serikali ipeleke fedha Wizara ya Ujenzi, na hili ninalisisitiza, tunaomba fedha ziende Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongee kuhusiana na madeni ya wakandarasi. Katika watu wenye matatizo dunia hii, hasa nchini Tanzania, ni wakandarasi, tena wa ndani. Wakandarasi wa ndani wanadai fedha nyingi sana, na yote inatokana na fedha kutokwenda kwa wakati. Ndio maana wakandarasi wanakuwa wanadai. Ukisikia depression wakandarasi, pressure wakandarasi, sukari wakandarasi, vifo wakandarasi, watu kuuziwa mali zao wakandarasi, kwa sababu wanafanya kazi hawalipwi. Niombe serikali ije na mpango mzuri wa kuona ni wapi itaenda kupata fedha, na serikali yetu inaaminika, hata kama ni kwa kukopa, waweze kuwalipa wakandarasi madeni yao yote. Wizara ya Ujenzi inashindwa kuperform kwa sababu fedha inaingia, for instance trilioni 1. Katika trilioni 1 inayoenda kufanya projects ambazo ni current, unakuta ni bilioni 300, 400, bilioni 600, 700 inaenda kulipa madeni. Tutawezaje kuexecute kazi vizuri? Kwa hiyo niombe madeni ya wakandarasi yaje na mpango mzuri na waweze kulipwa. Tuokoe maisha ya wakandarasi. Tunapoteza dignity ya wakandarasi wetu wa ndani kwa sababu ya wao. Leo mkandarasi aminiki, huwezi kwenda sehemu kukopa kwa kubalika. Unajua hata wakikukopesha kuja kulipa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali izingatie hili. Naomba niweze kwenda kuchangia kwenye upande wa jimbo langu la Musoma mjini. Mimi kwanza nishukuru serikali, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea bilioni 35 ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma. Ujenzi wetu umefikia 67%. Niombe sasa waziri mtusaidie, huyu mkandarasi ana certificate yake ya bilioni 1.9, mumlipe ili hizi 33% zilizobaki zikamilike na uwanja huo uweze kufanya kazi. Naendelea pia kuomba kuhusiana na jimbo langu la Musoma mjini. Mimi barabara ya lami ninayo kutoka Nyabange mpaka Musoma mjini, ila kwenye kona ya Nyasho tuna changamoto ya mafuriko. Kila mvua ikinyesha, wananchi wa Musoma mjini wanateseka na mafuriko makubwa pale kona ya Nyasho. Naomba daraja la kona ya Nyasho liweze kupatiwa ufumbuzi, watujengee daraja pale ili tuepukane na mafuriko katika eneo hilo. Naomba pia Mheshimiwa Naibu Spika, hili linaelekea upande wa Temesa. Mheshimiwa Waziri, tuna kivuko chetu pale cha Kinesi. Kile kivuko kwanza kina injini moja. Anytime mnaweza mkasikia maafa yametokea katika jimbo la Musoma mjini na Rorya, kwa sababu kivuko kile sio rafiki. Tumeishaomba na tuliahidiwa kwamba tutaletewa kivuko kingine, mpaka leo kivuko hakijaja. Wananchi wa Musoma mjini pamoja na Kinesi wanapata changamoto kubwa kuhusiana na kuvuka kutoka ng'ambo ya Musoma kwenda Kinesi na kutoka Kinesi kuja Musoma. Niombe Mheshimiwa Waziri, kakaangu, nina imani bajeti yako itapita vizuri kwa sababu changamoto fedha uletewi, ila ninachokuomba ukija kuwind up hapa utuambie maafa yanaweza kutokea anytime pale Kinesi, unakuja kuya rescue vipi? Kwa sababu tunahitaji kivuko kwa ajili ya wananchi hao.
Asante sana.
Ninaomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.